Ujumbe kwamba wako 15 na wako hai, isipokuwa wanahitaji msaada wa chakula. Lakini kutokana sasa na agizo la naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani kufanya jitihada za kuwafikishia kule chakula, iliweza kuja mashine na ikaweza kuchoronga na kuweza kupitisha tundu ambalo sasa wameweza kupata mawasiliano. Mara ya kwanza walipitisha ile mashine ambayo inachoronga ile shimo, lakini baadaye ile mashine ilipigwa ikaanza kutikisika, ikaonekana kumbe kule kuna watu ambao bado wako hai. Ile mashine ilipotoka ikabidi wafunge, walifunga tochi pamoja na redio call kwenye kamba, wakadumbukiza ile kamba ilipodumbukizwa iliweza kufikisha redio call pamoja na tochi, lakini ile redio call haikuweza kupata mawasiliano huku tulipo sisi. Lakini sasa baada ya kukosa mawasiliano kwa njia ya redio call, ndipo walipoandika ujumbe kwa njia ya karatasi, wakafunga ule ujumbe pamoja na karatasi nyingine pamoja na peni, wakatupia tena. Lakini baada ya muda mfupi tena wamerudisha majibu kwamba sisi tupo 15 ila tuko hai na hakuna mtu yote aliyefariki na wote tuko wazima, kikubwa tunahitaji msaada wa chakula. Hivyo sasa kwa sasa hivi juhudi zinaendelea za kuweza kuwatupia maji yenye glucose pamoja na biskuti na msaada mwingine ambao wanaweza kuufikisha kwa urahisi zaidi.
Naam, Esther, kwa hivyo pengine usiku huu huu wakaweza wakawafikia wakawapatia hayo maji na chakula, sivyo?
Ndio vile vyakula wanaweza kuvipitisha kupitia ile tundu ambalo wamechoronga na kupitisha ile mashine, lakini bado jitihada za kuendelea kufukua ile sehemu ambayo wanaweza wakawatoa bado zinaendelea. Lakini kwa mpaka sasa hivi hapa ninavyoona, nashuhudia wanaendelea kutupia vyakula kwa kutumia lile shimo.
Asante sana Esther.
Haya, shukrani.
Naam. Ni taarifa ambazo tumezipokea hivi punde tu, yani muda huu ambao tumezungumza na Esther Sumira, yuko pale kwenye mgodi anashuhudia nini ambacho kinaendelea. Kwa hivyo wako 15 na wanasema wako hai na hakuna yeyote ambaye amekutwa na umauti. Basi tuendelee na taarifa yetu ya habari.